Halo mpenzi mtazamaji wetu, ni kukaribishe sana siku hii ya leo kwenye kipindi chetu kizuri sana ukipendacho. Uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo mpendwa, tuna somo zuri sana. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Ni maneno ambayo Mungu alimsemesha nabii Yeremia. Wakati huu Mungu akisema na Yeremia maneno haya, ilikuwa ni baada ya Mungu kumsemesha juu ya wito ambao Mungu ameuweka ndani yake. Kwa hiyo alipomsemesha ya kwamba yeye ni nabii wa mataifa na kwamba Mungu amemuita, Yeremia akaanza kujitetea, yeye ni mtoto, hawezi kuongea. Mungu akamwambia ya kwamba Yesu mtoto, ajipe moyo akafanye kazi aliyoitiwa kama nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu akawa anajua kabisa ya kwamba kwa ukubwa wa huduma ambayo amembebesha Yeremia na kwa ukubwa wa vitu ambavyo ameviweka ndani ya Yeremia na kwa baraka kubwa ambayo ameiweka ndani ya Yeremia, akajua fika kabisa ya kwamba lazima Yeremia atakutana na vita, lazima Yeremia atakutana na watu watakaokuwa wakipigana nawe ili kumrudisha nyuma, ili kumkatisha tamaa, ili kumvunja moyo, au ikiwezekana kumwangamiza kabisa, au ikiwezekana kumfanya ajione kwamba hafai, ajione kwamba hawezi kupiga hatua. Mungu akajua kabisa kwamba atakutana na watu wa namna hiyo. Lakini angalia kitu ambacho Mungu alimhakikishia, akamwambia hivi, nao watapigana nawe. Kwa ni uhakika anampa kabisa kwamba kukutana na vita ni kawaida, watu kupigana naye ni kawaida, maadui kupigana naye ni kawaida. Kwa Mungu anamwambia kabisa kwamba uwe na uhakika utakutana na vita, kwa sababu umebeba kitu kikubwa ndani yako, utakutana na vita. Lakini jambo la pili akamwambia, pamoja na kwamba watapigana na wewe, hawatakushinda, hawatakushinda. Na akamwelezea sababu kwamba hawatakushinda kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe ili nikuokoe, ili nikuokoe. Kwa hiyo hawatakushinda kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Kitu gani hapo ambacho Mungu anatusemesha, mpendwa mtazamaji wangu? Jambo ambalo Mungu anatusemesha ni kwamba na sisi pia katika maisha ambayo tunaishi tutakutana na vita, tutakutana na watu wanaopigana na sisi, tutakutana na vita tofauti tofauti. Lakini hiyo vita ambayo tutakutana nayo ni vita ambayo inatokana na ukubwa wa vitu ambavyo tumevibeba ndani yetu, ni vita ambayo inatokana na baraka ambayo tumeibeba ndani yetu, ni vita ambayo inatokana na maono ambayo tumeyabeba ndani yetu, ni vita ambayo itatokana na ukubwa wa baraka, mafanikio na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Kwa hiyo ukubwa wa baraka yako, ukubwa wa maono yako, ukubwa wa utukufu wa Mungu ulioko ndani yako ndio utakaoamua aina ya vita utakayokutana nayo. Kwa utakutana na vita, utakutana tu na watu ambao watakuwa wanapigana na wewe, kwa sababu hauko hivi hivi, una vitu vikubwa ambavyo umebebeshwa ndani yako, una vitu vikubwa ambavyo umebeba ndani yako. Kwa hiyo lazima kuna watu watakuwa wanapigana na wewe. Inaweza ikawa ni watu wa karibu na wewe, watu wa ndani, watu wa ndani, nikiwa namaanisha ndugu, jamaa, marafiki, wale ambao umewavuta karibu na wewe, watakuwa wanapigana na wewe. Lakini kuna wakati ambao wanapigana na wewe, wanaweza wakawa ni watu wa nje, ni watu wa nje, ni watu ambao uliwaamini ukawashirikisha mambo yako, unakuta wanapigana na wewe. Lakini hamna vita mbaya kama ile vita ya kupigwa vita na watu wa ndani ambao uliwaamini, ambao uliwapa moyo wako, ambao uliwapa maisha yako, ambao ulijua kabisa kwamba watakuwa ni watu wako wa karibu, alafu wakaanza kukupiga vita. Hiyo ni vita ambayo ni mbaya na inauma na inaumiza sana, vita ya namna hiyo. Lakini pia wakati mwingine utakutana na vita ambayo ni ya watu kutoka nje. Utakutana wakati mwingine na vita ambayo ni vita ya karibu, vita ya mbali, vita unayoifahamu au vita usiyoifahamu. Lakini pamoja na vita ya aina yoyote utakayokutana nayo, vita yoyote utakayokutana nayo, tambua jambo moja, ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
Hawatakushinda. Na kuambia hivi, hawatakushinda. Hata kama watapigana na wewe kwa uchawi, hawatakushinda. Watapigana na wewe kwa uganga, hawatakushinda. Watapigana na wewe kishirikina, hawatakushinda. Watapigana na wewe kwa vita ya maneno, kwa kukuzulia maneno, kwa kukusingizia kwa namna yoyote ile, lakini hawatakushinda. Na kuambia hivi, hawatakushinda. Kwa nini hawatakushinda? Kwa sababu yuko Mungu ambaye yuko hai kwa ajili ya kukutetea. Yuko Mungu ambaye yuko upande wako. Anasema hivi, kwa maana mimi nitakuwa pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Yuko Mungu ambaye yuko upande wako, anapigana upande wako ili akuokoe. Yuko Mungu ambaye anasimama upande wako ili akuokoe. Kwa hiyo hawatakushinda. Na kuambia hivi, hata kama sasa hivi unaponisikiliza huko kwenye vita ambayo hujui kama utatoka, hujui kama utatoboa, hujui kama utavuka kwenye vita, na kuambia hivi, lazima utashinda, lazima utashinda. Sio kwamba hawatapigana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Huo ndo uhakika tulio nao ya kwamba sisi ni washindi, ya kwamba wewe ni mshindi. Lazima utashinda, lazima utashinda. Unajua mpendwa, kwa nini wanapigana na wewe? Unajua kwa nini watu wanakupiga vita? Unajua kwa nini wanapigana na wewe? Moja, ni kwa sababu walitamani mfanane, lakini wewe umewazidi. Walitamani mfanane, lakini wewe umewazidi. Unajua kuna wakati maadui zetu wanatuwekea mipaka, wanatuwekea mipaka ya kwamba huyu hatovuka hapa, huyu hatopita hapa, huyu hatoendelea zaidi ya hapa, huyu atajenga nyumba nzuri, huyu hawezi kujenga nyumba nzuri, huyu hawezi kuwa na wateja kwenye biashara, huyu hawezi kufungua biashara. Kwa kule tu kupiga hatua mpya, kupiga hatua mpya, kuvuka ile mipaka ambayo wamekuwekea wakijua kwamba hautavuka, kuendelea mbele zaidi ya pale ambapo walitarajia kwamba hautafika, kupiga hatua kwenye maisha tayari kunanyanyua vita ya tofauti kwenye maisha yako, maana walitarajia mfanane. Kwa kule kupiga kwako hatua, maana yake ni kwamba umejitofautisha, umejitofautisha, na unapojitofautisha kunainua vita tayari. Kwa hiyo wanakupiga vita kwa sababu walitamani mfanane, lakini wewe Mungu amekupa neema ya kupiga hatua kuendelea mbele zaidi yao. Kwa hiyo wanakupiga vita kwa sababu umewazidi. Kwa hiyo isikupe shida kuona kwamba wanakupiga vita. Endelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Usiishie hapo. Piga hatua, endelea mbele kwa imani. Usikubali hiyo vita ikuzuie kupiga hatua mpya. Usikubali hiyo vita ikuzuie kuendelea na kile unachokipenda. Endelea na kile unachokipenda. Piga hatua mpya, Mungu yuko pamoja na wewe. Usibaki hapo. Hamwezi mkafanana. Kwa nini tufanane Bwana? Ukiangalia hata hivi vidole vya mkono, ukiangalia havilingani, havilingani. Si unaona? Havilingani. Na kwa sababu hivi vidole havilingani, maana yake ni kwamba hatuwezi kulingana kwenye haya maisha. Hatuwezi kulingana. Ukubali tu kwamba hatuwezi kulingana. Kwa hiyo wanakupiga vita kwa sababu wanataka mlingane, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hatuwezi kulingana, hatuwezi kulingana. Hata na wewe mpendo wangu mtazamaji, ni muhimu kwenye maisha ujue kwamba kuna watu ambao hautakaa ulingane nao, hautakaa ulingane nao. Wamekuzidi, wamekuzidi tu. Kwa wewe piga hatua kuendelea kufanya kwa bidii na kwa juhudi. Ipo siku unaweza ukalingana nao, au unaweza usiwafikie, au unaweza ukawazidi. Yote yanawezekana. Jambo lolote linaweza kutokea saa yoyote. Sababu ya pili, kwa nini wanakupiga vita? Kwa nini wanakupiga vita? Wanakupiga vita kwa sababu ya ukubwa wa baraka au maono au ndoto ambayo umeibeba. Unamkumbuka Yusufu? Yusufu alikuwa anapigwa vita na ndugu zake, lakini kilichosababisha ndugu wa Yusufu ampige vita Yusufu ni aina ya ndoto alionayo, aina ya maono alionayo, ukubwa wa baraka ambao ameibeba ndani yake. Kwa hiyo japokuwa ilikuwa bado haijaonekana, lakini tayari tu yale maono kuwa ndani yake na ile baraka kuwa ndani yake inavuta vita kwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anapigwa vita, haelewi hii vita imetokana na nini, haelewi hii vita imesababishwa na nini, lakini kumbe ni baraka au maono au ndoto ambayo iko ndani yake na bado haijaonekana. Unamkumbuka hata Yesu. Yesu alipozaliwa alianza kupigwa vita na Herode. Wakati anapigwa vita na Herode, Yesu alikuwa mtoto, alikuwa mtoto, bado hajaanza kufanya mambo, Lakini akaanza kupigwa vita. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa ndio amezaliwa ni mdogo kabisa, lakini alichokibeba ndani yake ni kikubwa, kitakuja kilete mabadiliko, kinatishia nafasi zao, kinatishia mafanikio yao, kwa kinatisha. Umebeba kitu ambacho kinatisha, na kwa sababu umebeba kitu ambacho kinatisha, yawezekana wewe bado ukioni, yawezekana wewe bado huoni matokeo yake, yawezekana wewe bado huoni impact, huoni matokeo, huoni kitakachotokea kwa sababu ya hiyo baraka au ndoto au maono ambayo umeyabeba ndani yako. Lakini japokuwa bado hujaona, ila kuna watu wanaona kitakachokuja kutokea. Kwa wale wanaoona kitakachokuja kutokea, wanakupiga vita kwa sababu ya hicho, wanakupiga vita kwa sababu ya hicho. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo, lazima utashinda. Kushinda ni lazima. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe, asema Bwana. Sababu ya tatu, wanakupiga vita kwa sababu ya nafasi. Wanakupiga vita kwa sababu ya nafasi. Hamna kitu chenye vita, mpendo unayenitazama, kama nafasi, kama nafasi. Kwa hiyo kuna wakati vita inainuka, unapigwa vita sana, lakini kinachosababisha upigwe vita namna hiyo ni nafasi ambayo upo, ni cheo ulicho nacho, ni nafasi ambayo unayo. Yawezekana una nafasi kubwa kazini, nafasi kubwa kwenye taasisi, nafasi kubwa mahali popote. Sasa ile nafasi kubwa ulionayo, kile cheo kikubwa ulicho nacho, kinavuta maadui kukupiga vita, kukupiga vita kwa sababu ya nafasi ulionayo. Unajua wanachoona ni kwamba wanaona kwamba haustahili wewe kukaa kwenye hiyo nafasi, haustahili wewe kuwa na hicho cheo, haustahili wewe kuwepo hapo ulipo. Wanaostahili ni wao tu. Unajua wanaokupiga vita namna hiyo ni wivu tu, yaani wanaona kama ni wao tu ndo wanaostahili kuwepo kwenye hiyo nafasi, ni wao tu ndo wanaostahili kuwepo kwenye hicho cheo. Kwa ile Mungu amekuheshimisha na ile kwamba Mungu amekuinua na kukupa hiyo nafasi au na kukupa hicho cheo, wanakupiga vita sana ili wakuondoe kwenye hiyo nafasi, ili wakuondoe kwenye hicho cheo, ili wakuondoe hapo ulipo, wakuondoe ili wao wapate hizo nafasi, ndugu zao wapate hiyo nafasi, watu wao wa karibu wapate hizo nafasi. Wanaona kama watu wao wa karibu tu ndo wanastahili hiyo nafasi, wanaona kama ndugu zao ndo wanastahili hiyo nafasi, wanaona kama wao tu ndo wanastahili hiyo nafasi. Nataka nikwambie kwamba na wewe pia unastahili hiyo nafasi, na usiwaze kuacha hiyo nafasi. Yawezekana unanisikiliza hapa, kuna nafasi ambayo umepewa, lakini kwa sababu ya vita unatamani uiache hiyo nafasi, unatamani ustaafu, unatamani uondolewe, unatamani uhame. Usije ukahama, usije ukaacha hiyo nafasi. Unastahili kuwepo kwenye hiyo nafasi. Hiyo vita tu iliyoinuka ni ishara tosha kwamba kuwepo kwako kwenye hiyo nafasi kunafaa kabisa, kuna kustahili kabisa. Yawezekana watainua vita ya maneno, yawezekana watakuwekea mitego ya hela, mitego ya namna yoyote ile, mitego ya aina yoyote. Usikubali kuondolewa kwenye nafasi. Na nakuambia hivi, hata kama watapigana na wewe namna gani, hawatashinda, hawatashinda, maana Bwana yuko pamoja nawe ili akuokoe. Naomba nikuombee mpendwa katika Bwana ili uweze kushinda. Maombi haya yatakupa ushindi, yatakutengenezea ushindi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, nimelisema neno lako e Bwana kwa watoto wako hawa, kwa mtoto wako huyu. Yawezekana yuko kwenye vita nzito na kuna maadui wanapigana naye na kuna maadui wanafanya vita na yeye. Ninamwombea katika jina la Yesu, ninamwombea kwa damu ya Yesu. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, umpe kushinda hiyo vita. Watapigana naye lakini hawatamshinda, watafanya vita na yeye lakini hawatamshinda. Baba, katika jina la Yesu, ukampe mtoto wako kushinda Na zaidi ya kushinda kwa wewe ambao umetupenda, ukampe kushinda na zaidi ya kushinda kwa wewe ambao umetupenda. Ninamwombea kushinda katika jina la Yesu. Hataangushwa na vita ya uchawi, hataangushwa na vita ya maneno, hataangushwa na vita ya ushirikina, hataangushwa na vita ya uganga, hataangushwa na vita ya aina yoyote. Vita ya aina yoyote haitaua ukubwa wa maono yake, haitaua ukubwa wa baraka yake, haitaua ukubwa wa ndoto yake, haitaua nafasi yake, haitaondoa cheo chake katika jina la Yesu. Ninakubariki ukastawi zaidi, ninakubariki ukafanikiwe zaidi, ninakubariki ukainuke zaidi, ninakubariki ukasimame zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na akutunze, Bwana akubariki na akutunze, Bwana awe pamoja na wewe, Bwana akusaidie kushinda kila vita katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ni mshindi na utashinda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wetu, nimekuombea maombi haya. Nina imani ya kwamba haya ni maombi yenye nguvu sana na yatakupa kushinda. Hebu niandikie kwenye komenti ya kwamba nitashinda, nitashinda. Niandikie tu nitashinda. Kuandika kwako namna hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mshindi. Nataka nikuambie, watapigana nawe lakini hawatakushinda. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia nisaidie kushare link ya mafundisho haya na watu wengine. Usisahau kulike. Mungu akubariki sana. Karibu kufuatilia vipindi vinavyokuja. Amen.